Mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, amechukua fomu ya kuwania tena nafasi ya wenyekiti ndani ya chama hicho cha siasa nchini Tanzania. Kuelekea katika uchaguzi wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni wazi sasa Mbowe atakutana pamoja na wengine na Tundu Antipas Lissu katika kinyang'anyiro cha kutafuta mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati uamuzi huo akiufikia Freeman Aikaeli Mbowe, kwa njia ya simu nimemkaribisha mwanasiasa mkongwe na mwanaharakati huru nchini Tanzania, Dr. Wilbrod Silaa. Na siku ya hii leo nimetaka kupata mtazamo wake. Kuchukua fomu kwa Mbowe katika kipindi hiki kunaweza kukawa na maana gani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Nataka nikuhakikishie kwamba Chadema kiko imara kuliko kipindi chochote kile katika uhai wake. Wanapotokea watu wanagombania nafasi, ni dhahiri kabisa kwamba chama hicho kiko imara. Ni falsafa mbovu kwamba watu lazima waachiene kama ilivyo kwenye Chama cha Mapinduzi, na naona watu wamefanywa kuwa vilema na hizo sera za Chama cha Mapinduzi. Chadema itaimarika kwa sababu pahali hawa wawili watakapoanza kupambana, sera za Chadema zitajulikana nchi nzima, msimamo wa kila mmoja dhidi ya Chama cha Mapinduzi utajulikana kwa kila mwananchi, na jinsi wananchi ilivyofanya nchi hii kuwa maskini, ilivyopora rasilimali zote za nchi hii. Hayo yatakapowekwa, Watanzania katika wingi wao kwa kupitia sanduku la kura ndani ya mkutano mkuu, ndio hapo siku mtajua Chadema kilivyo imara.
Unatoa angalizo gani kuelekea katika uchaguzi huo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, joto likiendelea kushika kasi?
Ninaomba mambo matatu. Wananchi watakapofikiwa na wagombea, kwa sababu lazima kutakuwa kama ilivyo katika mambo mengine, kutakuwa na kampeni. Ndio maana uchaguzi ni tarehe 21. Wananchi mjitokeze kwenye maeneo ambapo kutakuwa na mikutano ya hadhara, mjitokeze msikie hizo hoja zitakazotoka, alafu mfanye maamuzi kwa maana ya wale wanaoenda kuwawakilisheni, na nyie muwabane katika maeneo yenu, ili wanapoenda kupiga kura, kila kura iweze kulinda haki zenu. Ndio sababu ya kwenda kupiga kura. Lakini la pili, wananchi kuanzia sasa muingie vizuri kwenye mitandao, hasa kwa wale wenye simu, na mkishaingia kwenye mitandao msiwe wachoyo, mgawe kwa wenzenu ambao hawana simu kubwa, ili mjue nini kinaendelea. Na la tatu, Watanzania mjue kwamba vita kati ya Lissu na Mbowe sio vita ndani ya Chadema kati ya Lissu na Mbowe, ni vita kati ya Chadema na CCM au kati ya Lissu na Mama Samia mwenyewe. Ndio maana mmeona leo TV zote ambazo siku zote zilikuwa hazitangazi habari za upinzani, TV zote leo zimetangaza mambo ya upinzani. Ukishaanza kuona hayo, sasa muwe makini kwamba vita hivi sio ya Lissu, na hata nyewe waandishi wa habari muangalie vita hivi sio ya Lissu na Mbowe, vita hivi ni Chadema na CCM. Kwa hiyo kama una hasira na jambo lolote la maendeleo ya nchi yako, kama shule ya watoto wako ina shida, kama miradi ya maji ni tatizo, kama miradi yoyote, hata chakula chako kama ni gharama, kwa sababu ukienda sokoni huwezi kununua tena kama zamani, mjue ni vita kati ya Chadema na CCM, na mahali pa kuonyesha hasira yako ni kumchagua mtu aliyeko upande wako na kumkataa mtu aliyeko upande wa Samia. Nadhani nimeeleweka zaidi.
Hivi karibuni tumeshuhudia idadi kubwa ya wenyeviti wa mikoa wa chama cha Chadema wakieleza ya kwamba wao kama wenyeviti wanamuunga mkono Freeman Mbowe. Hili linaweza likawa linaleta taswira hipi, kwa sababu ni watu ambao wana wanachama nyuma?
Hapana, mimi nimefurahi zaidi kwa sababu wameonyesha waziwazi hadharani. Kwa hiyo sasa tunajua nani ana mwelekeo gani. Lakini swali muhimu, nyie ambao hamjui mahesabu ya uchaguzi, naomba niwaelimishe. Walioonekana leo unasema wengi ni wenye viti wa mikoa. Hivi hao wenye viti wa mikoa waliwauliza wapiga kura wao kabla ya kuja Dar es Salaam? Mimi na ushahidi, wale waliomaliza kupiga kura juzi pale Tanga na Dodoma wamekwenda wao kama wao, hawajaenda wakiwakilisha mikoa yao.
Kama ambavyo tuliona statement iliyotolewa na wale waliofanya press conference juzi na jana wamekataliwa, walikuwa wanaongea kama wao. Sasa kura ya mtu mmoja au watu wawili ikiondoka katika kura ya mkoa ya watu 6, hatari iko wapi? Ndio maana nimekuambia uchaguzi ni namba, na sisi tunacheza sasa hivi kuangalia namba zimekaaje. Nadhani imeeleweka pia. Kwa hiyo msikate tamaa, hakuna, hatujachelewa. Na Watanzania leo ukimfikia hata yule aliyekwisha kuamua ukampa hoja akakuelewa, hata yeye bado anabadilika. Tuna kati ya leo mpaka tarehe 21, hata wale walio ambao walishaamua, hata wale ambao walilipiwa hela. Sasa kama Watanzania tutakataa rushwa hii ambayo mpaka kwenye uchaguzi, mimi na hakika hayo magoli ni yale ya mashindano ya kombe la dunia yanaingizwa katika dakika 3 ya mwisho, na yule ambaye alikuwa 0 akatokea nyuma dakika 3 ya mwisho akafunga mabao 6, akamwacha na yule aliyetangulia kufunga mabao 2.
Daktari, unaweza ukawa na wasiwasi katika mtazamo wako kwamba uchaguzi huu unaweza ukaingiliwa na kuvurugwa.
Nimekwisha kutoa tahadhari openly kwamba kutokea taarifa za ndani kwamba siku ya kura watavalishwa uniform ya Chadema ili kule ndani waweze kukimbia na maboksi kama hali ni mbaya. Hiyo taarifa tunayo na tumeambiwa na watu wa ndani sana, kwa sababu wasifikirie kwamba majeshi yetu yote hakuna watu wenye nia njema. Usifikirie ndani ya majeshi yetu hakuna watu wanaoumizwa na hizi mbinu za kuliua taifa letu. Majeshi kwa kawaida ni watu wenye dhamira, wao ni wapenzi wa wananchi, wanapenda kuangalia nini kinafanyika, na hakika majeshi yetu katika ngazi mbalimbali sasa hivi, kwanza yamefungua macho, pili yamefungua masikio, yanasikiliza kuna nini. Wako ambao wanajua na wameshatuletea na wametupa tahadhari, tuweke na tuchukue tahadhari za aina gani. Tutachukua tahadhari zote inazowezekana. Asante sana.
Daktari, nataka kusikia wewe unamuunga nani mkono katika uchaguzi huu kwa sababu ni uwanja huru?
Mimi si mpiga kura, nitamuungaje mtu wakati mimi si mpiga kura? Mimi uliniona wakati wa DP World nilitetea taifa, uliniona wakati wa maandamano kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu nilitetea taifa, wakati wa maandamano ya gharama kubwa ya vyakula nilitetea taifa, lakini maandamano yaliandaliwa na Chadema. Mimi kama mwanaharakati huru sina mtu ninayemtetea, ninatetea the cause, napigania haki. Pale ambapo haki ya Watanzania ilipo, pale ndio nitakuwa na mimi.
Daktari, nashukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki.